Najua ni kali, alafu nipo katikati ya barabara, huku ni Kilimarondo, huku na Nganga, huku Masasi, alafu mwisho kabisa ni Liwale. Hapa ni wapi? E bana, hapa ni Nachingwea. Na leo tutapiga story na washikaji zetu watuambie kwa nini waliamua kufanya Nachingwea kuwa sehemu ya utafutaji au vipi eh? Yaani umetafuta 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 alafu ukabaki Nachingwea. Hapa ni wapi? Hapa ni Nachingwea mwanangu. Let's go. Tuwenzetu mtaani tukawasikia washikaji. Mimi naitwa Chopa Chapa The Thing na hii ni Faida TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Let's go.
Purchase your tracks today.
Bana, tayari tuko mtaani.
Purchase your track.
E bana, mishe kitaa zinaendelea. Tuko hapa pia maeneo ya soko la matunda. Tuko na brother hapa naye atajitambulisha kwa majina alafu atuambie kwa nini aliamua kufanya Nachingwea kuwa.
Haji Hasani Luponji, tofauti na pale nilivyotoka Masasi kuja Nachingwea. Kwa kipindi kile niliamini kwamba Masasi pamedolola kulikoni Nachingwea, lakini hata kwa sasa hivi Nachingwea ndo pana fursa nyingi za utafutaji wa kifedha kulikoni hata Masasi, kwa sababu Nachingwea watu wengi hawaamini, lakini Nachingwea pana fedha. Kwa sababu gani? Pana kambi nne au kambi tatu za jeshi. Yaani haya majeshi yanatusaidia sana kumwagika hela kulikoni hata Masasi.
Okay. Unawaambia nini sasa wana ambao wanafikiri bana, Nachingwea na chingumu pale?
Hapana, hayo mambo yalikuwepo zamani, kwa sababu kipindi hicho mimi nimekuja hapa mwaka 98 kuja kutafuta maisha, ndio palikuwa pagumu kulikoni sasa hivi.
Okay.
Yaani kilichokawa kinatugomba hapa ni kupotea tu kwa maji, umeme kutokuwa wa uhakika, lakini umeme wa uhakika upo, maji ya uhakika yapo, manake na bado fursa zipo. Na ndio maana hata wageni wanapokuja hapa wengine wanafaidika zaidi kulikoni sisi wenyewe watu wa kusini.
Okay.
Yeah.
E bana, hizi hapa brother Haji. Tangu 98 bro yuko hapa na anaendelea mishe zake za utafutaji. Mimi naitwa Chopa Chapa Dating. Mitaa ina mengi sana ya kuongea na sisi.
Naitwa Simon Otmar Ngunda.
Brother Simon, tangu lini Nachingwea? Boni yeye au umetokea kule alafu ka?
Toka na 72 nipo nimezaliwa hapa.
E bana, hapa ndo mboi. Mishemishe kitambo uko hapa.
Maisha yangu yote niko hapa.
Kipindi hicho Nachingwea kuna mti mkubwa, wewe uko hapa. Au sio?
Ndio.
Hebu tuambie brother, ni kwa nini uliamua umezaliwa lakini pia ukaamua Nachingwea kwa eneo lako la utafutaji?
Nachingwea ni sehemu nzuri kuliko sehemu wilaya yote kusini. Kwanza ni wilaya ambayo ina sekta ya kilimo kikubwa. Kila aina ya bidhaa ya mazao unalima na hayakatai, ili kumfuata tu msimu. Na nimependezewa na kitu kimoja. Kwa sasa tulipo tunaongea hii leo, lami iliyotawala katika wilaya yetu na fursa za taa zinazowaka utafikiri asubuhi. Kwa hivyo hii ni fursa mzuri kwa wanachingwea ya mbele, sio ya kurudi nyuma.
Okay. Yes. Hivi Nachingwea iko Lindi iko Mtwara?
Iko mkoa wa Lindi.
Ah, mkoa wa Lindi. Na Mtwara iko Mtwara iko Lindi?
Iko Mtwara.
Ah, okay. Hizi hapa. Hivi ndivyo tunavyohitimisha mishe za kitaa kutokea kijiweni ya Faida TV. Mimi naitwa Chopa. Tukutane kila Jumamosi kupitia Faida TV. Usisahau kusubscribe na kucomment ili uwe wa kwanza kupata kila kitu ambacho tunakusogezea.